Naam, kampeni ya Young Africans ya burudani nje ndani ambayo inalenga kuwahamasisha mashabiki wa Young Africans kuweza kuchangia fedha kiasi cha 150,000 kwa ajili ya kuelekea nchini Rwanda kwa ajili ya kuitia nguvu timu yao ambayo inakwenda kucheza dhidi ya El Merreikh imezidi kunoga, na mpaka hivi sasa kwa taarifa zilizopo kwa mujibu wa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amesema wazi kwamba mabasi zaidi ya 20 yamekwisha kujaa tayari kwa safari ya kuelekea Rwanda wanapokwenda kuumana na El Merreikh. Mechi dhidi ya El Merreikh ni moja kati ya mechi muhimu kabisa kwa Young Africans kuelekea ndoto yao ya kufika hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa imepita miaka takriban 20 hivi sasa wakiwa hawajaweka mguu wao kwenye hatua hiyo kwenye michuano ya CAF Champions League, na sasa wanahitaji pointi tatu za muhimu ili kujitengenezea nafasi nzuri mbele ya El Merreikh. Hali kadhalika mechi ambayo watakuja kuicheza hapa nyumbani nchini Tanzania itakuwa na wepesi kwao kama watafanikiwa kupata matokeo mazuri mbele ya El Merreikh pale Rwanda. Nikwambie tu kwamba miamba hawa wa soka El Merreikh hawa wanatokea nchini Sudani, lakini wamechagua nchini Rwanda kama sehemu yao ya nyumbani kutokana na mazingira ya amani au political instability ambayo inaendelea pale nchini Sudani. Kwa sasa hakuna amani kabisa, kwa hiyo wameamua kwenda pale Rwanda. Ni moja kati ya mechi nzito na ngumu kwa pande zote mbili, lakini Young Africans wanahitaji kukaza mkanda ili kupata matokeo mbele ya El Merreikh kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana.